Wife wako waga na one of the most like angelic voices from this country, but anadu ngoma ama imeilenga kabisa.
Yeah.
Na wewe ni mtu wa kamande.
Yeah, so cheki beans ilikuwa ingekuwa ni ya binadamu ungekuwa na nyama.
Alisema nini mambo ya beans?
Nyama. I know you want to steal, lakini uko America, you won't get away with it.
At least nitumie.
Alafu if you get away with it, like mimi yes, iba Europe ama so
Iba Europe.
She has nice legs.
Akwambia ako na katako kazuri.
Ama hatujafika hapo sasa.
Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
episode 503, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na a friend of the show, Dr. Rain. Dr. Rain ni aje jo?
Wagwan, wagwan. Always, always a pleasure to be back.
Yeah, so tumeamua acha tufanye podcast na wewe, so tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen hapa duniani, alafu pia tubaki tumebonga juu ya kuna ugonjwa fulani imeanza kukuja. Mi nakuwaga nimeclassify as a medieval disease. Kuna ile imerudi, but before that kuna story moja tumeskip jo.
Yeah.
Kuna mse anaitwa Ian hapa, so amekuwa akijichocha. So kwa hii place msewaga gym bro ni Rapcha. Rapcha endaga gym kabisa. So after Rapcha kwanza kwenda gym, nikakuwa advised pia mi nianze kwenda cause niko na shida ya lower back.
Yeah, okay. Unakaa tu.
Alafu of course ukienda pale haujichochi, unainua tu vitu light. So nishakuja hapa nikasema nimefika level sasa siku hizi naweza bench 40. Wacha huyu boy asikie 40 iko nene naweza. So wacha tuende na huyu boy. Ilikuwa ni Sunday. Sunday si mse alikuwa anang'ang'ana na vitu heavy jo.
Alikuwa anazichapa. Ai, yeah.
Alafu najuaga I think ni adrenaline, eh?
Makosa.
So alikuwa anaziweza.
It's what we call, it's what we call ego lifting.
Si adrenaline.
Yes.
It's called ego lifting.
Nasikia.
Unajua sisi ni wanaume, masculinity, testosterone, nini nini, competition.
Yeah.
So wewe ukiona msee ameinua hapo 20 kgs, 40 kgs, wewe unasema
Unataka kuinua? Nini?
Naweza.
No.
kwani iko nini?
Nini?
Rain.
Si ndio jo?
Rain.
Yeah.
Kuna mse fulani hapo hivyo. Mi nilipewa weights. Kianza I think I started with 30, si ndio? Pale kwa incline, eh? Kuna mse mmoja hapo hivi akauliza, kwa nini unampatia kidogo? Every time nilikuwa napewa tu according to trainer, cause aliona file yangu mimi sijaingia gym. Sema ni aje, nimemprescribe, but kuna mse mwingine alikuanga tu hapo kwa masikio. Kwa nini unampatia weight kidogo? Alijichocha hivi, alijichocha hivi.
Chungeni sana hawa wasee kwa gym.
Alijichocha. Ah, sasa kwa gym ni wabaya, si ndio?
Chungeni hawa sana.
Unajua ni msemo gani?
Zi, najua
Unajua ni msemo gani huyo?
Ni nani? Ni wewe?
huyu msee. Zi anatry kunichomea. Anatry kunichomea. Unajua ile kitu ili happen, tukilift. Hiyo kulift weights ingine alikuwa hapo, tulikuwa tunaona tu muscle tunaenda.
Yeah.
So hiyo time tulikubali.
Yeah.
Basi vile tulienda legs, msana jichocha.
Yeah.
Legs hakuna. Hizi ni amekuwa nikitembea mguu.
Nimekuwa nikitembea mguu. Yes.
So after legs tukitoka, tukaenda kwa hii, hiyo itakuwa nini hii ya kupull chini hivi?
The lat pull downs inaitwa,
Hiyo yes.
Yeah, hiyo lat pull downs.
Hiyo.
yeah, lat pull down.
Oops, alikuwa na do 40. Me the first time nilienda for very long time I just used to do 50, nini 20.
Okay.
Nilikuwa 20 20 20. Siku sasa ndio nimefika 40 mimi mwenyewe. Na chikifala ijaingia gym ina do 40.
But I could.
Sahi huku unasikiaje huku?
Alafu
Hey, guy.
Unaisikia huku?
Unasikiaje bro?
Say I'm better, but let me tell you, on Monday night, nikaona this is I called Rapcha.
yeah.
Miss J ko Rapcha nikifeel, you know, he's a scientist, but if you're feeling bad usimpigi.
Yeah. Yeah.
No, inakwanga it's a double
Nikamuuliza cause nakumbuka his last ile yenye tulikuwa tuna pull hivi, yenye
curls,
Biceps, yeah.
Yeah.
yeah, bicep
ilikuwa ya
Biceps.
curls,
bicep,
Yeah.
yeah, curls.
yenye unai pull like from chini and
Yes,
Nile
then
mkono, yeah.
iko na whatever, yeah, kuna hiyo ya bicep curls, yeah, the machine.
yeah. So nakumbuka after that he did that, that was 5 kgs, And then akaenda akafanya ile challenge tulimchocha, akachapa was it 70 ama 80?
Yeah, 70.
Ilikuwa 70.
70.
Kwa 70.
Hiyo challenge.
So niko like, damn man, kama mi na feel hivi, kuna raya niliacha ikijichocha, how is he?
Nzito.
Nikampigia, ndugu Ian, mambo? Niko like, hey, buda, kwani uko sawa?
Si tuko sawa, buda.
Akaniuliza uko aje? Nikamwambia mimi nimejaribu kutoa jumper. Imeshindwa. And it was, unacheki vile weather ni bipolar saa hii, can be cold in the morning and then all of a sudden, kama right now when you're shooting, it was about, kulikuwa na jua kiasi.
Unasikia hizo pains, eh? Yeah.
So najaribu kutoa jumper, aizi haitoki jo huku ujia hizo mala unabonga about.
Yes, lat pull downs.
Hey, it was worse. Akaniambia niaje, go and get muscle relaxers, eh? I don't know if that's supposed to help, but nikamshow yes, right now niko kwa bed, ile time tapata nguvu ya to get out of bed, 'cause naona out of bed ni pale.
Kama imekuweka chini hivyo, kama imekuweka chini hivyo, muscle
Yeah.
Yes, yeah.
relaxer.
Blanda, muscle relaxer inakuanga poa hiyo.
Nikaona maybe around jioni nitaget.
But I will say this, number one, I applaud you guys for taking the step kujipeleka tu kutrain,
Yes.
Yeah.
because the more we are learning about weight resistance training is we're learning that if you build muscle, it's equal longevity and it's very good for your health. So na hakuna time poa kama kwanza like now. And it's unfortunate some of us have started late. Kama mi nilianza kutrain nikikuwa 30. So I started late, unaona?
Acha kuongea mbaya, Joyce.
So
Kuna mtu ameanza 15 years later.
no, okay, si late, okay, 30 si late, but
Kuna jamaa ameanza 2 months ago, so
angalia Method Man alianza kikwa sijui 48 ni nini, sahii ako 50.
Yeah, jo.
Ukiangalia Method Man, yeah?
Na ako fiti, ako fiti.
Ukiangalia the clips sahii, both guys are on tour, but sahii ukiangalia hata rollout yao, wasee wako gym, wana lift weights na nini.
Yeah.
So it's number one is you made that initiative ya kujipeleka huko. Two is that ego lifting is a double edged sword. Hiyo motivation anakuanga poa sana, and as more as you advance, because mimi nikiingia gym nakuanga introvert, sipendangi kelele, navaa headphones zangu ni nini.
Yes.
But when you work out as peers ni nini, kuna ile inakupush. Saa zingine unasema, "Ah, hii siwezi, sijui ni nini," but msee akianza kuambia, "Ah, hiyo hauwezi, nini nini," there's that, it's mind over matter.
Na wase umesema.
Sometimes it's not that you don't, it's all in the mind.
Yes.
So you can actually push your personal records and your limits, and the more you
Limits.
No.
push, the more you grow as whatever.
Okay.
So it comes and goes. Hata mimi nilianza hivyo ego lifting, siwezi kusonga, nimekal mazee mikono kuna time ingine hata ninakumbuka nilikuwa job, nilikuwa nafanya job Lamu, nikaenda kwa gym hii ya mtaa, nikasema, "Eh, mazee, sija workout Nikaenda nikapigwa hizo sijui ma super sets ni nini, nikachapa biceps.
Oh, hizi ma hardcore.
The next day singeweza hata kuingia theater, nilikuwa siwezi kukunja mkono hivi. And then after that unapotea one month and then you lose the consistency.
Yeah.
So jipeleke polepole, slowly, but the key is consistency.
Yeah.
Once you build that habit, and I'll say this about working out, there's, unajua kuna ile unaweza kuchapa kazi, uko job ama you're employed, uchape hard work. The only hard work that really pays and it pays off is when you put in that work in that gym, because ukimake sure umechapa your workout, you do that four times a week, you work on your nutrition, na kwambia hizo changes utaona. First you'll see your body, it will help, itakupatia hiyo psyche, utarudi, and then you'll start seeing what it does for your mental health, for your mind tu, ile kukuwa na ile clarity ile tu. Hata mtu akikuwa na stress ni nini, ukishaenda gym, when you live there, yani you just feel like you can conquer. So once, yeah, hiyo sasa ni post gym clarity, wachana na ile
Post gym clarity.
Nakuwaga fiti.
ingine.
Yeah.
Nakuwaga.
Inakuanga na clarity poa.
Nakumbuka nikiambia ira muanga anapiga ndio nipate usingizi. Ikaona ni kama na mwenjo.
It's saved.
Umekubali sasa?
How is your sleep? Unaona?
Umekubali.
No, maybe today maybe, because these 2 days later, Monday and Tuesday were worse.
Kwanza insomnia.
Because Monday nilioshwa na wife.
Asikiaje?
Ike unajua hata kutoa nguo.
Wacha, it was that bad.
Unaona nikitolewa nikaambia aje?
Sina kuambia umse.
Huyu ni kama nimekumbuka.
Ati twende tukaoge, twende tukaoge.
Utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Unajua watu hiyo walikuwa wanashindwa baba leo.
Because nilikuwa naangalia everything was too far and I couldn't be able to do shit. Nashangaa nani alikanga soap huko. Then sasa I have to, I can't even scrub, move my arms.
Unajua
Kwanza kama umepiga leg day heavy, hata kukaa kwa choo ni shida bana. Ile
The worst.
siku ya kwanza.
Yes, because
Kama wewe ni mtu wa stairs utaitika.
Cheki. Sino siku ya kwanza mimi nilipelekagwa na nani uboy anaitwa Eric. Unajua Eric ule Eotwe. Every other time with Eric the podcast. He's a pilot and also a podcaster. So we went with him and he treated me like unajua a beginner. So tulianza na 10 kgs, tulianza na 5 kgs.
Vile inafaa.
Hapo ndio tulichezea. The next day nilikuwa naita nyanyangu. So niliona ufala iko pale anang'ang'ana na 40.
Sikia
Hata wasakiona wasoma video wanakunga nikimwambia like kesho utaita nyanyako.
Iza mazee.
Nakunga nikikwambia because alikuwa hapo anajichocha. Ila yangu inajichocha, alafu inataka kuniblame.
Alikuon. Kumbe ulikuwa umewoniwa.
But alikuwa hapo tu 40 alafu
Kuna time mpaka nilisikia akisema hizi ndio vitu nyinyi hufanyaga.
yeah.
Ndio ila. Unajua ukiona mzee gym anainua kambao.
But shida ni
Wewe wachana tu na Hujui ni wapi ametoka.
No. Yes.
Exactly. And you know most of these people gym ukiona mwili yake. That's also what I came to realize. Unaona mtu ni nini? Sisi uba yetu tunataka hiyo mwili and we want it in like 2 months ni nini.
Yeah, immediately.
Huyo ni mtu amekuwa akitrain since he's like maybe 17, amekuwa 10 15 years ndio unaona hiyo mwili yake iko hivyo. Hata akikuja asichape gym for 2 weeks, for 3. Wewe angalia mtu kama Ombachi.
Ako sawa.
Ombachi huwa train, but already because of the muscle memory ni nini, that guy doesn't even need gym. He's just very, very okay.
It's done. Eh?
Unaona? So if you go in that mentality of comparison and then you want quick results in a very short span,
Yes.
Yeah.
No, for sleeping, yeah.
utateseka.
Sleeping was another. Because unajua the way you can just turn, eh?
Ukitan.
Nilikuwa nashuka bed and then najieka ile position nilikuwa nataka kuturn.
Yeah.
It was worse.
We, basi umekapitia.
Yeah.
Because nikikaa hivi, you know the way you can just, roll, find a better nini. Nilikuwa nashuka and then I roll. Then najiekelea.
Sasa unaona that's where people
Yeah.
Damn.
find it hard to have consistency because unaenda unajitesa, we unataka
Yeah, kwa gym.
Yeah.
immediate results and then you're like, ah, hii gym mimi sikanyagi tena, I've tried, nimeumwa.
Yes. Alafu pia kuna matrainer wengine pia tukiwa kwa hiyo topic.
Yeah.
Mi pia kuna gym nishaienda mzee jo. Na mi ni mtu wa gym jo. Hiyo raya ni kama ilikuwa, oh, unaweza inua hiyo, naambia hey, ni nini?
By the trainers kuna wengine
Inaenda na kamna ingine. Hey, nikamwambia bro, si ati ni compare jo.
Okay.
Hey, jo kuna matrainer wengine kama una watch na wewe ni trainer.
hata
Raya kama Ian hivi. Ni vile tu ilikuwa compare mwafu, lakini alikuwa anafaa kwanza na katena.
Azi, nani alitry?
Yeah,
Faruk alitry.
Ian
Hata nini?
he tried.
Hata after tumuenjoy Faruk ndio trainer tuko natumia.
Faruk ako sawa.
Hata after tumuenjoy ilikuwa sawa. Ian place mikono zilikamkuisha ni hapa at the end. Vile alienda pale kudu ile 40.
At the end, yes.
Faruk ni yule ako na dreads.
Alafu akanini 30.
No, I go short afro, yeah.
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 Oh.
Akadu 30 hivi. Hiyo nini utagangani?
Oh, hiyo back.
Hii ya uko umekaa chini hiyo
Hiyo back hiyo.
Ya kupull hizi ni ya
ya Ila ina do 30 na ijaienda gym. Afterwards ndio chikini mwambia wewe utaita nyanyako. Nilikuwa najua like
Alafu
But
straight.
nilikuwa namuuliza anasema hizo zinaingiana na, sinakumbuka nikimuuliza.
Yeah.
Anasema for example kama mguu hiyo inaingiana na
Kwa sababu uko nafaa pako ni 10, uko nafaa kwanza na 10.
I could.
life yangu.
Na 10 bado ingekuumiza.
But
Z, just because you can does not mean you should. Like hata mi saizi nikienda nitry kujipush kufanya vitu kama si mu chapaga hiyo 40 comfortably to a certain level, yes. 50 na struggle nayo, by the time nafika like the 8th rep naanza kuhema. Inamaanisha naweza do 60 ama naweza do 70, naweza jipush. Ile unajua ile, you do even the wrong way. Na the more you do the wrong way, the more you're fucking yourself up.
Yeah.
But it's good for your ego because unaenda home uko like, last week nilikuwa na do 50, saizi na do 70.
Okay.
Sawa.
And then the next day uko, mimi umechikile niko consistent. Monday night nilikwambia nilienda gym Monday.
Na call msee, namuuliza like, hey dude, so unajua nilikuwa nishabonga na dude of Nari.
Yeah.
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 Apigia moyo, mwafu kwa aje? Niko poa. Hata ni unataka kurudi gym. Buda.
Sina cheki because mimi nafanya tu kila kitu in moderation.
Saa hiyo mama ameshika towel, angoja nimalize call.
Like nikiumiaga na muumia nikila yeah, nikirest one day, the next day niko sawa.
Yes. Okay.
Nacheki.
Yeah.
So kama Monday juu tulikuwa tumejipush on Sunday, so Monday I struggled a little bit.
Okay.
I was in the gym but I was really struggling. So nikasema wacha ni rest jana, so leo narudi. Nacheki. But ningeenda pale na umang'aa nipatie 80.
Yeah.
Yeah. Nitajiumiza.
But like na sai doc, when like should I go back and reign supreme?
So no, once your muscles
Once uko sawa.
Uko sawa. Aya, uko sawa.
zikisha like right now, sasa kama
Aya.
Nikisha feel a bit of pain kiasi
sahii uko sawa.
Yeah.
Yeah, you'll feel
hapo pale.
Lakini inua light ndio uweze kuenda uweze kurudi the next day.
it. Exactly. And it's important to have a good trainer. Vile tu Rapcha anasema, unajua saa zingine matrainer wengine ni pia ni wale wamegrow
Faruk was good. Yeah. Ni mse fulani hapo.
Yeah.
ile gym ya mtaani ni nini very, and it's not the best.
Gym ya mtaa zile ma compound workout, yeah.
Yeah.
Shout out by the way, kuna raia ilinifanyishaga insanity workout. Yuko ushafanyaga hiyo?
Hiyo insanity.
Sikumaliza 40 minutes. Unajua insanity ni ile you guy napiga aerobics 40 minutes without resting.
Yeah. High intensity. Yeah.
Hey, you guy karibu ni faint jo. Raia nasema nini? Wewe ni mwanaume? Nikamwambia hapana, mimi ni mwanamke. Juu unajua unapiga hizo za kuruka,
Yeah.
Yeah.
unaruka kamba, unafanya nini 40 minutes.
Yeah.
Hey.
It's crazy.
So kuna matrainer wengine najua wanakuanga ni kama once ushamwambia ni train, anajua sasa ni mateso vile.
Yeah. Yeah.
Mateso, mateso
Yeah.
Kwanza huo mse wangu, huo mse ali
walai.
Farouk.
Shase hiyo ndio waga trainer wangu. Nasema cheki, mi mostly waga one day nisha recover.
Yeah, he was okay. Okay.
So hata jana ningetaka kwenda ningeenda. It's just that I told myself let me give myself enough time, because nataka kwenda four times a week, sindio? So tayari nisha count Sunday, Monday, so najua hata nikiskip, niliskip jana, so naweza do inaitwa nini, Wednesday, alafu either Thursday ama juu Friday siwezi enda, ikwe Sato. Nacheki hivo. But every time ujua by the time naenda nimerecover. So nitatoka hapo. Kuna time kwanza nini vile nilikuwa nakwambia miguu, miguu mtoto hapo jo ukitwak jo unatoka we unatwak, but najua after 24 hours after nini I'm
Okay, you can. Yeah, cause
Uko sawa, ya, uko fiti.
good.
Yeah.
Yeah, nacheki ndio nakwambia legs bado uko sawa.
but for me, legs niko sawa. I can't complain.
Ile siku sasa utaidu vizuri, kuzojua ile time kwa tunadu hapa, tunatoka tunaenda hapa, si leg day waga the hardest ama
Ukienda tu kuworkout mguu, hakuna mtu anakwaga sawa
Yeah, leg day
Leg,
legs.
is always the
Hakuna mtu
leg is the hardest
hardest.
anakwaga sawa legs, mtu wangu. Wacha hizo, cheki huyu jamaa.
anywhere in the world, sijidanganye.
Anyway, hata mimi leo naenda kupiga leg day.
Alafu
Eh.
As in, and it's the thing of, again, consistency, but also discipline. Usifikirie eti unafaa kwenda gym the day eti sasa niko motivated nini nini.
Yeah,
The time you'll see results is when, even when you don't want to go, but you know you have to, and you incorporate that discipline and you go, is when you'll start seeing results.
you go. Yeah.
And you'll see it translate also in other aspects in your life. Kama tuseme una build your discipline, unajua leo ni leg day, unajua yani it doesn't matter how long you've been working. Me, I've been doing it since I was 30, now I'm 38. But najua leo ni leg day, I'm already dreading vile miguu zitafeel nikiko huko. But it's that thing of I have to exactly.
No pain, no pain, no gain. Eh? Yeah.
Juu najua 4 times a week lazima ni workout for me to see results or for me to maintain, depending on what my goals are.
Yes.
And that translates to work. Ile siku utaketi hapa chini unasema, oh, I have an edit ambaye nilikuwa nifanye hii edit sijui nini nini. You're like, okay, I don't want to do it, but I have to because it's work, unaona?
Yeah.
So it really also helps
Okay.
Inasaidia, inasaidia.
you, inakusaidia sana.
Yeah.
Inasaidia,
Ian,
Mi najua wasee wameenda gym
inasaidia.
endo check your footage.
imechange life yao.
Endo check footage yako. Utanotice ukipush na miguu alikuwa nakusaidia. That's why you think it's simple.
Kiasi.
If you push yourself wewe mwenyewe una push hizo weight peke yako, utajua mguu ni worst kushinda mikono.
Hamstring. Mi bado tu hamstring tunaletea noma. Lakini sasa unajua mimi nakuanga na raya zangu.
Mguu waga mbaya. Mguu yani waga. Unakumbuka ile time tulikuwa tunafanya show na nani? Kunafanya show na udem anaitwa Shakira. And Shakira is Shakira, she works out.
Yeah, yes, yeah. She works out hapo Alpha Fit. Yeah.
Nakumbuka ni vile nilikuwa natembea. That's now the first day ya leg day. Ile like ile now haujaichapa, sasa umeenda ukaichapa proper. Ile hakuna kusaidiwa, utakuwa ukitembea hivyo je. Nakwambia hiyo siku nilishukaga kwa gym hapo si ni 6th floor. Nifika pale chini jo napata na twerk jo. Na vile siwezagi una twerk peke yako.
Yeah. Utapata
It reaches a level
Yeah.
muscles zina shake.
mpaka zina so but still shout out ulitry.
Ah, uko fiti yani, ukianza kupiga piga utakuwa sawa.
We knew uko najiumiza, but yeah.
Ukianza kupiga.
Nilikuwa nawaambia saizi just go to any gym,
Uta build to it's
Yeah.
maintain, si ndio?
yeah.
Yes.
And then nutrition and
Kashikishe. Piga hizo.
Hapo kwa nutrition tulikuwa na Gachagua hapa na kuna vile ali dismiss what is that called, beans.
Yeah, beans, dengu.
Alisema hizo ni takataka.
yeah.
So when it comes
Tunafanya na nyamba.
You guy pia kamande.
Gachau pia ni mtu wangu
Yeah.
You guy pia kamande.
sana.
Ah, kasha uacha hizo bana.
you guy alisema
Na mimi ni mtu wa kamande.
Yeah, kwa sababu cheki.
Alisema nini mambo ya beans?
Beans ilikuwa ingekuwa ni ya binadamu ungekuwa na nyamba. Nyamba. Aje vile nakuuliza.
Yeye ni mtu wa carnivore diet, eh?
Yani is a functional feeder.
Hapo nakuuliza. Kabla kwa natuuliza, ushakula nyama ukanyamba.
I'm a functional.
Uko like see.
So yeye alikuwa na stick to strictly animal proteins, eh?
I know that. Eh. Na mi cereals ndo waga nimetambua mimi.
Alikuwa anasema si mbaya
Angalia,
Eh, juu
but carbs.
Si mbaya, but
kamande, you guy kamande jo unaweza kukulia mbaya.
yeah.
Kamande ndio.
So hiyo iko na fiber, unaona? It's just that meat has more elements of that protein that you actually need. Now when you look at your amino chains na nini nini. But you see beans, legumes, hizi cereals, they also have protein. But it also has its advantages, unaona? Sasa ukikula plant protein iko na fiber. Fiber makes you more full. So if you're trying to lose weight, unajua kila mtu train for different things. So if you're trying to lose weight, you need to have like fiber. But protein also, animal, yeah, it also fills you up a lot, so you don't want to eat a lot.
Gains.
So kama uko, especially kama uko na shida ya constipation na manini na nini, au endi choo like 2 days nini, when you take the beans, the fibers, it's good. But mimi ni mtu wa you go with what works for you.
Yeah.
The most important is you fuel your body. Make sure that protein, of course, is king, but also don't avoid vitu kama carbohydrates, because ukichapa kitu kama leg day, you need the energy. Na carbs zinatoka hapo from rice, from sembe, from nini, that's all carbohydrates.
Yes.
So as long as you're eating kitu, mi husema ni avoid processed foods.
Eat wholesome foods, nyama ikikuwa whatever, hizi ma processed vitu ambaye ziko junk like and whatever, they're not really good for you. But if you eat whole foods, kama hata even if you don't want to eat beans, hautaki kula mboga, as long as you know the amount of calories umekula na kenye unaenda kusukuma hapo kwa gym.
Yeah.
And then sleep. Sleep is another thing that is very important. Make sure you get at least 8 hours of sleep. But also what studies are showing in science is that everyone is saying 8 hours of sleep, but we're coming to learn that it's not just about the 8 hours of sleep. It's about also the consistency of your circadian rhythm, ambaye kama unalala every day at 8 p.m. ama 9 p.m., try and sleep every day at 9 p.m. It has more benefits to the health benefits of sleep than it is ukisema 8 hours, leo umelala 9 p.m., kesho umelala 1 a.m., lakini umeamka after 8 hours, ama siku ingine umelala 4 p.m., bado umepata hiyo 8 hours. That shift in what time you sleep also plays a role. So ukikuwa na hizo as long as you know, and then know your supplements.
No.
Know your supplements. Like one of the most research supplement ni creatine that they say, like personally mi ndo mi hutumia. It helps with extra strength ni nini, but pia supplements sometimes, because pia ni biashara, it's a
Moderation, eh?
Ni
supplement, yani ina supplement kitu unafaa ku,
na supplement ya.
Yeah.
you have to provide for yourself. So if you don't provide the nutrition, you don't provide the sleep, hizo ma supplements zinakwanga tu, zinakwanga scheme ingine ya zamaganji.
Inaweza create a lot of problems, yes.
Na zinaweza fanya kwanza kitu kama whey inaweza fanya unone. Mi ni mtu wa amino acids, nimeona wewe ni mtu wa creatine.
Yeah. Yeah.
Mi ni mtu wa BCAA, so.
Yeah, BCAAs are also good. Hata mi nilikuwa nachapa whey. I'm thinking of going back, but mi nilirealize pia nikichapa whey nilikuwa naanza kunona.
Ah, ya, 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 ya. Hiyo ni kunona tupu.
Nilianza kunona, and it was basically not it is the way it was mbaya, ni mimi discipline yangu ya kwenda 4 times a week and pushing heavy, because inakupatia calories zingine za unafaa kusukuma.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So
Yes, yes.
Oh.
we kama si body, we kama si mtu kama kina Gashao na nini, hauwezani, utaanza tu kunona.
Hauwezani. Hiyo itakumaliza, itafanya utanona.
Because ukibonga about maybe one last one, eh?
As in,
Because he dismissed even our source of testosterone. Kama bado unatoa testosterone kwa makende. Ni sawa?
Yes, dog.
Oh, Gashau.
Yeah.
Because
You guy kwani Gashau ni
no,
somewhere he does not
rahisi ya kawaida we.
Gashau, let me tell you.
rely, because is it like in low dosage, maybe booster shots za nini za testosterone, are they medically, okay for you later in life?
So the part of testosterone na mambo ya steroids, I usually try to avoid that topic as much as possible because I don't encourage it. But what we're saying is, when you look at the way we used to give these diets, low fat, avoid animal fat, nini nini, you see, for testosterone to be produced, you need cholesterol. Cholesterol is the precursor for you to for your steroid hormones, your testosterone, your estrogen, all of those come from cholesterol.
Oh.
But there are also different things that play a role in improving your hormonal balance. Kuna vitu kama the sunlight. Vitamin D is a very, very important precursor in terms of your testosterone. So ukikosa sunlight, ukose, if you have low vitamin D, your testosterone levels most likely zitaenda chini. There are also other micronutrients kama magnesium, which is also very important, but you'll also find in some foods na nini nini.
Yeah.
So testosterone, wale watu ambao hufanya bodybuilding and they are professionals and they compete professionally and stuff like that, that's another thing. Because remember, there are also people who suffer. Like right now, if you look at this, the trends, the global trends, there was a study done by a scientist called Schwann that looked at the sperm count trend over the decades. Na imekuwa iki decline. It's been going down over. So we have generally very low testosterone amongst men right now.
Yeah.
And a lot of it is to do with lifestyle. But another thing that is also contributing is also the effects of the environmental toxins. So lifestyle, I mean like cigarettes, smoking, and then iko kwa idle. Eh? Umeita sijui Bolt, sijui Uber Eats, ni nini na kam, umetulia unabonda and you don't put out. And then now you end up having low testosterone levels. You're also indoors all the time. Unaingia, unaamka, unarauka, unaenda hustle, unaingia jav, unaingia, unatoka huko 5, hakuna jua imekupiga, umekosa vitamin D. And then now the other things is of, I think last time we spoke about it, endocrine disrupting chemicals. These are things like plastics, microplastics ambayo we are exposed to every day because lazima tukunywe soda ambayo ni ya plastic, nini nini.
Yeah.
All of these different exposures has led to the decline of testosterone. So there is what we call testosterone replacement therapy, where somebody genuinely has low testosterone and medically it can Inakuwa prescribed to like any other drug when you have a deficiency. For example, you can have vitamin D deficiency
Mm.
Yes.
and we prescribe vitamin D for you.
Yeah.
But now testosterone, now let me call it supplementation or for enhancing so that you can perform better, you can build more muscles. Hizo sasa ni that one I don't encourage.
Mm.
I don't even know how to go about it. Wacha hiyo sio field yangu.
Mm.
Yeah.
Mm.
But it happens. There are people who know how to do it the right way. There's but very few enthusiasts, bodybuilding enthusiasts, doctors in this country, endocrinologists know how to deal with that.
Okay.
Okay, 'cause vile umebonga juu hivyo, like another thing that weshaubonga juu yake ni kutumia Viagra. So wacha tuangalie hii story. Kuna hii article ilikuwa written by Dr. Johansen Oduor, the government pathologist.
Mm.
So ilikuwa "Blue Pill: From Enhancement to Dependency." So alikuwa anapatiana story fulani ya buda fulani hapo. So ilikuwa ni, "We live in a fast paced world where constant access to information, especially through the internet and social media, has placed growing pressure on the modern man. In the relentless pursuit of vitality and performance, what now seems to matter most is instant results." Then akapatiana story fulani hapa. During one of his frequent visits to Mombasa, Paul met Kanini, a young, gorgeous, attractive and charismatic woman. They exchanged contacts and continued to communicate for weeks afterward via messaging apps and phone calls.
Mm-hmm.
Although they didn't meet in person, during this period, their connection grew and Paul began sending her money. Eventually, Kanini traveled to Nairobi to visit Paul. Out of discretion for his family, Paul arranged for her to stay at a short term rental, an Airbnb in the Kilimani area. Fatefully, on the day they were scheduled to meet, the elevator in the building was out of service. To reach the apartment at the fifth floor, Paul resorted to using the stairs. Tragically, just as he reached her door, before knocking, he collapsed. When in the hallway, it was too late. Then kakwa Kanini, eagerly waiting for Paul to arrive, had a commotion outside the door. Upon opening the door, she found a crowd that had already gathered. On the floor was the lifeless body of her Paul. Medical responders who were called to the scene confirmed Paul had died before he arrived. Alafu before help arrived, that is. Alafu in his pocket were a condom and Viagra tablets, with evidence that two had been used.
Okay. Mm.
Police were later called and took the body to the mortuary. So hii story nilibamba juu ya two things, eh? First of all, Paul anaenda kudinya na anaenda kudinya dem anaitwa Kanini, na hapa Kenya there is only one Kanini.
Yes.
Yeah.
Mm.
So ilifanya nikashindwa, Johansen anaweza kuwa anajua Kanini kweli?
Johansen sijui kama anajua Kanini,
Yeah.
Mm.
lakini Kanini fame yake imekuwa ikigrow, you guy.
Alicia. Yeah.
Fame yake nimeona sasa kuna foreigners, kuna tumlami, unajua alikuwa na entertain tu sahii wa Kenya.
Eh. Mm.
So sahii ka OnlyFans kake kako fiti.
Okay.
Alicia anafanya mambo, amekuwa akidestroy you guy kule Telegram.
Mm.
Kila channel yeye ndiye ana trend.
Mm. Nani daktari nani Kanini, unajua ni dem nini, unaweza ona her insides through pathology na she's still alive.
Eh.
It insights through pathology.
And she's still alive.
Ay, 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 ay.
Anaweza kuonyesha tu at will.
Eh, yeah.
So you don't, she doesn't need to be cut up.
Ananga za ovyo.
Okay,
Eh.
Hiyo kizungu hiyo.
maybe not all the insights. Sasa haizi nionyesha matumbo. Maybe yeah, you mean other insights.
'Cause I think asa kwa sema kuna mmoja ameingiza mkono, aliingiza mkono anajifist.
Yeah, mazee anafanyanga vitu za anajifist
Oh, ni wale ma zinaitwaje hizi ma sijui hizo ma
Extreme. Mm.
Extreme jo.
these, what do you call the dominate, hizo ma vitu, those weird,
Mm.
Hiyo ndio vitu za ajabu.
yeah, hizo ma fantasy, hizo ma.
do vitu za ajabu.
Mm.
Juzi amepiga sinema mpaka akazirai kwa nyumba.
Mm.
Juzi amepiga sinema, watu wanasema jo ametoa liquid ingine si ya kawaida. Liquid ikajaa room yote.
But hizo ndo hizo vitu wao masheka watu hupelekwa Dubai, hizo all that weird weird stuff huwa inalipa, but now you go unapeleka huko Dubai, and I've seen it's usually mabilionea inafika mahali.
Mm-hmm.
I think when you have too much money, like it just changes the way you even the whole sexual perception so unaona hata Diddy bana, zile mastori zake vile zimetoka, unashindwa
Mm. Sana sana in men.
Za kukalamba zile.
Didi ilikuwa serious.
inashindwa tu, yani sikuwa na hizi ganji zote, ni nini nakusumbua?
Yeah.
I think it gets to a point where they've already done it, seen it all, they are just pushing limits na inalipa.
Mm. Mpaka mm. Mm.
But anyway,
Alicia manze kana yoga ananyamaza.
but hii story ya Viagra ndo nikwambie medicine, correlation, versus cause.
Mm.
Eh? Unaona, when you say a 70-year-old man, alafu useme 70 already, I'm looking at age. If this man had an underlying issue with high blood pressure and he's been living with it for a long time, what happens to the heart is that if you've been living with high blood pressure, the heart starts to remodel because it's for that blood to be pumped out and to go to the rest of the body, it needs to work extra hard.
Yes. Yes.
So na heart ni muscle, so ni kama inaenda gym. So now there's more resistance, so the heart is trying to pump because of the high blood pressure. So what happens, the heart remodels, inaanza kukua thick.
Stephen. Yeah.
The walls of the heart start to become very very thick, zina grow basically, zinakuwa gym, zina flex. But now as the walls thicken, the volume, so unajua heart pia sasa, it means that now the walls are thicker, kwa hivyo hiyo volume ambayo inaingia pia inaanza kureduce.
Kidogo.
So for me, when I listen to this story, hata kama hangemeza hiyo Viagra, and maybe this guy again at 70, the other common thing at 70 and age is that your vessels, ndo unasikia mambo don't eat sijui fatty foods, nini nini, mambo ya cholesterol or what we call now atherosclerosis, which basically means in the vessel there is like fat and then it narrows the vessels further. That's how people get heart attacks na nini. Now the one of the most common things with heart disease, kujua mtu ako na heart disease ni they start to have breathlessness, shortness of breath when they exert themselves.
Yes.
And one of the common ways pia tukiuliza mtu akikuja ni when you climb the stairs, do you feel like you're running out of breath? So it's possible this guy's high blood pressure was already high. It's possible this guy probably had very narrow heart vessels filled with that fat or whatever, and then he exerted himself to kupanda juu, si alitumia stairs.
Stress.
Alafu pia kumbuka adrenaline pia inacheza role juu unajua wewe unaenda kucheza mechi, si ndio?
Kupokea.
Unaenda kupokea tayari ma adrenaline, what you call your catecholamines, whatever. Unaanza kupanda stairs. By the time umefika hiyo huko juu, roho imesema hapa, my guy, pole pole, because hiyo Viagra is sildenafil, which
Ni staircase to heaven.
Yeah.
also has such an interesting story I like also to give about science. Hiyo sildenafil ni, it was used for pressure. It's actually a heart medicine.
Yeah.
It's called a vasodilator. So watu ambayo wanakuanga na, and we also use it for babies, by the way. Watoto wanakuanga na kitu inaitwa persistent pulmonary hypertension, which means just persistent high blood in the lungs for the babies, and then they can't breathe because the lung and the heart is interconnected.
Yes.
Hizo haziwezi function without each other. Juu damu lazima ipampiwe kwa lungs, ikachukue oxygen, iregeshe kwa heart na hiyo oxygen, alafu hiyo heart sasa ipump to the rest of the body ndo upate oxygen, inyonye carbon dioxide, alafu tena urudishe ndo breathe out, si ndio?
Yeah.
So now the sildenafil ideally is supposed to help because it vasodilates. So this could be two, it could, unaona vile sometimes it seems like okay, ni Viagra tumepata kwa mfuko ni nini, but sometimes ndo maana unasikia saa zingine ukisikia story eti nilienda kwa hosi, daktari akani misdiagnose ni nini, there's always other, there are so many other differentials of the possibility of what could have actually caused this guy's demise.
Yes.
Mm, okay.
Yeah.
Hey, nataka government pathologist ajam jo.
Okay, but unaona sasa yake sasa siwezi refute, because now one of the ways is sasa unafanya autopsy, alafu unaangalia vessels, unaona oh, nini nini, okay, tumepata sildenafil, most likely tulifungua hiyo ikaenda ikaflood, akajiexert nini nini, na akaenda akaanguka na akadedi.
Anashinda ni gani? Yes. Yeah.
So autopsy is what now will now give you the final picture.
Okay.
Ama that's why you are telling me hizo siku zako za Wangetek. Like you could feel even for in some months zenye after you pop, you could feel like the blood flow is more better than any.
Yeah, niko naambia mse like niko namwambia juu ya kulikuwa na moja iko inaitwa Enzo.
Maybe you are treating yourself. Maybe ungekuwa hapa na sisi.
Tushaibongaga juu yake na hata na jembo ule mse.
Yeah.
So at some point unajua you are a young dude, unacheza cheza na madem 1 2 3. So na notice hey, energy ishaenda na ule. So acha since mwingine anakuja, acha ni pop. So kulikuwa na iko inaitwa Enzoy.
Ujienjoy.
Sijui kama uliwaisikia juu yake. Kumeandikwa Vitality.
Maka ino.
Unakumbuka Rapture?
Enzo.
Hapo nje imeandikwa tu
Hey, you guy, enjoy.
What's the chemical name,
Vitality.
Enjoy, you guy.
mama?
We don't even remember. Ulikuwa unaipasua hivi unaiseti. So ukiseti, the first thing you notice is your eyes get dry.
Eti Enzo.
Enjoy.
Enjoy.
Enzoy.
Enjoy.
Ilikuwa I think some Indian shit. Macho iko ina dry, like unaenda kwa nini unachapa maji na macho, yaani unachapa macho na maji hivi, na ilikuwa na same effect na like kila mtu, 'cause tulikuwa hapa na Jemo, ule msee pia alikuwa anasema ilimpitishaga jo, ilimpitishaga vitu zingine.
Ilitolewa kwa market. Ilitolewa kwa market hiyo.
So hiyo yeah, ilikuwa banned, unajua
Ah, ni
Yeah.
hivyo, it was banned.
oh, hii ni ashwagandha.
Haiko kwa market.
Ashwagandha bado iko there as a supplement for different things nowadays, vitality.
Ashwagandha.
Ah, okay.
Yeah, so that one
Oh.
Oh, hiyo ndio inaitwa ashwagandha.
hiyo.
Eh, si ndo hii.
But as Enzo, it's not sold as Enzo in Kenya anymore, 'cause kuna time tu ilikuja.
Yeah, but ashwagandha herbal is still sold and things like that.
Yeah, it's some Indian shit, eh?
Nimeona niko na sachet, ni sachet hivi ya white na black hivi.
Yeah, ilikuwa sachet, uko
Mm.
Yeah, hiyo ni kitu herbal,
unaifanya hivi una dema
Mm.
but it
akikuja ni sherehe.
sasa unaona hizo ndo vitu za herbal. They have so many different, like they tell you hii ina sort out this and that.
Yeah.
Yeah.
So and you know herbal medicines are one of the things hazijakuwa like tested or researched vile dawa, vile paracetamol imekuwa tested ama Viagra.
Yes.
And even Viagra, unaona, okay, mi ubaya niko obsession ya science. Why I love science is that Viagra was initially given to guys with heart disease, and then all of a sudden wakaanza kunotice, the guys we are giving this drug are reporting longer erections, they are
Yeah. Ukanotice on a state. Yeah.
Mm.
performing better in bed. And then now so science, what is it? You ask the question, you raise the question, is like, why is it that individuals on sildenafil are reporting erections?
Mm.
Now you start now studying. Unaanza sasa kufanya hiyo study, unapea Viagra watu ambayo wako na erectile dysfunction, nini nini nini, and then you see what.
Mm.
But initially the drug was never for libido,
Meant to be abused.
Yes.
erectile dysfunction.
Yes.
But later on wakafanya studies, wakarealize, okay, hii sasa ndo dose tunafaa kupeana.
Mm.
When you give it in this dosage versus what we give for high blood pressure na hizo vitu zingine, it gives you a different kind of effect.
Mm.
But also now you also have to understand the side effects, understand like what is the interaction between this drug if I'm also on other heart medicine, unajua.
Mm.
So it all stems, saa zingine vitu zinakwanga accidental, but research is so important.
Mm.
And that's why naambia wase wengine, saa zingine unaweza kusikia, oh, hii dawa, unajua hawa Masai watazunguka hapo, unapewa kapauda na kwambia hii ni ya sijui nguvu ya nini, hii ni ya
Mm.
Mm.
pressure. Wewe hujui hata ni nini, yeye amekwambia tu. But because, and I don't blame anyone, it's because of the way we've been colonized, the way people have done experiments on black people back in the days with different drugs. People just shy away from pharmaceuticals or the science or big pharma, and then you go for hizo maherbal methods, ndio unasema ni organic itanisaidia,
Mm. The herbal methods, eh?
Yeah.
alafu unajipata hosi na liver failure.
Yeah.
Yeah, hizo vitu za ajab. Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi, na si unajua LemFi inakupatiaga an opportunity, especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to LemFi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo LemFi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through LemFi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na LemFi, mzabaki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumie tu yetu ya mtaa, LemFi to LemFi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through LemFi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia LemFi. Usahau ni promo code ni IKONINI. Hiyo promo code ya IKONINI ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. LemFi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. So wacha tubonge juu ya COVID, alafu after kubonga juu ya COVID sasa tubonge juu ya that medieval disease, eh? So ilikuwa kwa Daily Nation, US man who bought Nairobi property after robbing US taxpayers blind Jailed for 28 years jo. Kuna raya inaitwa Abdiaziz Shafi Farah. The US Attorney General's office say that Farah personally pocketed $8 million, sindio? So investigation ilianzaga in 2022. So hii raya ilikuwa inanunua vitu. So somehow he came up with like a fake scheme where he was alikuwa na feed wase during COVID, in quotes feeding people during COVID. Kumbe hakuwa na feed wase. So watu waliiba from the taxpayers, waliiba close to 300 million, lakini umse personally aliiba $8 million. Najua. So saizi amekuwa jailed for 28 years. And I think kuna kuwaga nini, ni mwalalo, but ni mwalalo Kenyan. Does that make sense? And Kenyans tunakuwaga very, yes, tunakuwaga very dishonest.
Hatambui haram.
Si kuna kwanga na Kenya Somali. Si kuna kwanga na hiyo like tribe nowadays. You can be Somali and you can be Kenya Somali.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah.
So umse ilikuwa ni nini, hii story yake ilikuwa interesting sana.
Can be.
Okay, so, alianzisha kitu inaitwa Feeding Our Future. So ilikuwa inasema, in what is generally referred to as Feeding Our Future case, Farah was accused of orchestrating a massive $300 million fraud scheme involving the diversion of pandemic emergency funds to people's pockets, including his. Feeding Our Future was a nonprofit based in Minnesota and founded in 2016. It claimed to distribute thousands of meals to school children during the COVID-19 pandemic, but instead stole hundreds of millions of dollars while providing few or no meals. U.S. prosecutors found that the money stolen was funneled into personal projects, including luxury apartments in Nairobi, in Kenya, and high-end living and cars in Dubai. Then magari zimewekwa hapa jo. March 15th, Israeli pay 60 million from Empire Cuisine to John Rayland for custom home builders towards construction of a new house in Prior Lake, Minnesota.
Jitu iko hapo you guy.
So hiyo imeenda tu hivo. April 15th, 2021, wire transfer of 69.38 million shillings to trademark title. Hii ilikuwa ni located for a family home located at blah blah blah, bado Minnesota. You of course ina go back to the government. Then pia akabuilt May 15th another lakefront house in Minnesota. Ila ilikuwa jinga aje jo. Iko na build hizi vitu zote Minnesota jo. Alafu June 7th.
Sasa amesota.
So hizi ni hao nne. Hao nne zote ni Minnesota.
Zote ni Minnesota.
Na Wakenya na Minnesota ni nini?
Alafu zizi ni mwalalo. Walalo, the first place auendaga, like there's a very big community ya mawalalo, Somali community.
Yeah, I know there's Somali, but even Kisii. Nasikia pia
Yeah.
Kina pia
kuna big
Pia Kisii.
Kisii.
Kisii community and
Yeah.
Kisii, yes.
in Minnesota. So nashindwa
Yes. Si una kule unaiba ndio unaishi.
hata kuna huyu, I don't know what do they call them, council or whatever, this sijui Congress something.
Yeah.
Niliona kina nani, is it Matiang'i? Kuna hii nyingine ni Matiang'i alikuwa anatembea naye, sijui she's a Congress whatever, ni
Oh, ude mwenye.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Mkisii but pia ako Minnesota.
Yuko Minnesota.
Minnesota, yeah.
So I don't know
Yes.
Minnesota.
what's going on in that state.
Tuko huko tumeinvade huko.
So hizi za Minnesota wacha niziruke jo, 'cause alidu vitu mob sana Minnesota. Alibuy 2021 Porsche Macan, akanunua pia nini GMC Sierra ya 2021 GMC Sierra, si ndio?
Hey. Hey, that's my guy, you guy.
Alafu another lakefront house bado Minnesota.
Hey.
Alafu pia October 20 12th bado 2021. So like in between March na October he bought like 8 properties, yes. And then in March 11th bado alisign a check for 14.26 million for Empire Cuisine. Alafu nataka kuona vitu alifanya Kenya. O September 1st 2021, payment of 3 million shillings to Faria Jewelry in Dubai. Raia na buy mpaka bling bling jo, haitaki kujua jo.
So Kenya invest.
Yes, Kenya eventually alibuy some apartments. Oh, ilikuwa hapa November 22nd, wired 26 million from Hudu Properties to Jafar Jere for a unit at Palms Resort in Diani. Yes.
Msikia.
So ira imepatiwa 28 years.
Palms Resort.
28 years, but the only thing naenda kumtetea nayo, I think this is not a maximum security jail. So I think anaenda, but that country is unforgiving.
But 28 sini mob bana.
Yes, 28 years, yes.
Na Kenyans are daring abroad, eh?
Because unajua in Europe for such things like fraud and nini utapata like 6-8 years na hivyo na umewachiliwa.
Yeah.
But in the States,
Ah, si ni Mwafrika, ni
States.
Yo, huyu sasa.
Mwafrika, yeah.
Zizi, States wachekagi na fraud.
States hawachekangi na
Yes.
Hata nani, ule buda anaitwa nani?
yeah.
Madoff. Madoff alipatiwa 150 years jo. Yeah. Alidedi akiwa jela.
Oh.
Unadedi tu
Yeah.
Ah.
huko, alipatiwa 150 years for fraud.
Yeah.
Oh. Kwa hivyo US si mahali pa kucheza.
Si hata Diddy ndo alikuwa anataka kumset na hizo RICO charges Although there was no basis, fine, he's a pervert, but as in walikuwa wanataka kumweka hiyo RICO ndo kuzapo watu wanaweza pata life with the RICO charges and stuff like
Yes.
Okay.
huko hawachezi bana.
But I think kunafaa kuwa na hii kitu wasee wanabonga na wasi, na mi nabonga na wasi wako States jo, tafadhali, I know you want to steal, lakini uko America, you won't get away with it.
At least nitumie.
Alafu if you get away with it, like mimi yes, iba Europe, ama
Iba Europe.
Si
ukishapata hii
Europe kwa sawa.
uniambia?
$8 million, ukishaipata hii time una transfer to Cayman, like una transfer inakuja Kenya, Kenya to Cayman, alafu una disappear, unaenda Cayman Islands.
Yeah.
Najua place hauwezi kuextradited. Ama uishi Iran, enda tu uishi Iran huko Tehran, kakinuka ukufie tu ukiwa huko, ukiwa free. But ukijidanganya unaishi States na unaiba do ya States, utashikwa.
Utashikwa.
Alafu haijalishagi ati uchukua years. Kuna boy fulani pia nilipatiwa kwa story yake, I think nilipatiwa na I think ni ka siko wrong, ni boy ito anaitwa Osoro wa Gadela, alinipatia story ya kuna boy fulani alifikaga States hivyo fraud, akatandika fraud mpaka akasahau. 8 years later kwa parking lot anashikwa, anauliza, "Jo, nilishikwa kwa nini jo?" Ambona kumbe ile doliiba jo buda hivo.
Mm.
Akapelekwa jela.
Mm.
After kumaliza jela, next jo ni military plane jo, unarudishwa kwenyu, unarudishwa kwenyu ulitoka hivi
Mm. 'Cause yeah.
Very fast.
ni military plane.
Yeah.
Alafu mtu endaga, unajua vile unaona kama soja, hiyo kitu si comfortable.
Mm.
Mnapitia huko Niger, mnaangusha wase, mnaenda Nigeria, mnaangusha wase, by the time mnafika Kenya, ai.
Yeah. Yeah. Because vile mi huona, I think pia kwa movies, I think they apply that in real life.
Yeah.
You know, they take so much time building up a case against you. They just even mpaka inafika place they have every evidence, wanaplot to the ending.
Yeah.
How are you going to make this spectacular? Hii raia itakuwa wapi? Mpaka maybe they can even hire specialist waangalie like movements zako, wako like, oh, so pale atakuwa ameenda nini opera, okay, saa tunamshika akitoka.
Eh. Tunamshika hiyo area.
The same way character ya nani, kichekini the god, hii nini, gangster gangster hii ya nani, American Gangster, ilikuwa ni wedding jo.
Yeah. American Gangster. Yeah. Denzel.
Frank Lucas,
Ilikuwa ni wedding yake akitoka, then anacheki tu feds, anajua tu damn kuko hivyo.
Akabambwa.
But I think Kenyans are daring abroad. Si tulikuwa pia wale manas ilikuwa ni $100 million
Just don't steal, man. Yeah, oh, manas, kuna manas wawili waliibaga 100 million, $100 million.
in dollars
Walikuwa naishi vizuri. Alafu pia the same thing, walikuwa na stay States bado.
impa pink Rolls Royce, yeah. Yeah.
Mi nikishaiba tu 100 million, you get your time.
Wa Kenya?
Yeah.
Wa Kenya, mademu wawili kwa Boston, I think, walinyorosha.
Kenyans are daring abroad. Ikuwa Boston.
So kile walikuwa na do, ati hao walikuwa na do therapy ya veterans, so physio.
Oh, hizi ma home whatever.
So they used to overcharge, wanasema wako na sessions. Alafu walibonga na wase, wakabonga na ma veterans.
Yeah. Insurance fraud, yeah.
Unajua Wakenya vile siwaga dishonest, wako like, we mwenyewe sema ulikuja usign, tuna split hii do. So of course ma veterans watanini, but at some point si moja atajua hii ni fraud, naeza snitch. So they'll demand for more. So vile alidemand for more,
I'm a patriot.
Yeah.
Yes, yes.
ama demo akamwambia iko nen, the next thing ni hivo.
They do that insurance fraud a lot in the States.
Yeah. So wakabaki wameshikwa.
Yeah.
But ufala mpatiwa 28 years.
But pia inafanywa huku. NHIF nini, si nasikia hata juzi wakifungwa pia wanafanya.
Hapa ni mbaya.
It's the same, it's anyway, ni economy, na blame economy bana. Vitu ni kubaya, but also that's just being clumsy.
Yeah, yeah. But vile tunasema, if you are Kenyan out there and you want to dare, if you want to dare, like to me, nitafute jo.
Bana.
Niambie tu niaje, ende umake sure umenibaia kale ka plot, unione ya macho. At least si kila kitu iende.
Shida ni as long as si do ya States, skiza buda, do ya States hii kitu aga serious design.
Na hiyo adiani. Na hiyo adiani itaendaje?
Mi nikiiba mse, tuseme mse best yangu aibe States, anitransferie na mi nikuwe najulikana najua imeibiwa States, unakujiwagwa jo.
Oh, okay.
Yeah, paka huko, yeah.
Like hizi raya unachikile uona kati kupata visa ni hard. Hiyo time visa itakuwa facilitated haraka, ukinapelekwa Sing Sing ama Pelican Bay.
Si ni kama huyu, this artist also
Rikers, eh?
Yeah.
is in trouble with the US.
Right, Island, yeah.
Huyu anaitwa Shatta Wale.
Yeah.
Uliona hiyo story?
Yazi kucheki
Shatta wale wa Ghana ule.
Ule wa Ghana ule.
Yeah.
alidu.
So kuna one of these scammers alikuwa huko US.
Mm.
Yeye alibambwa, but apparently alinunua Lamborghini Urus from it was the original owner ni yeye. So Shatta Wale is actually implicated in one of the charges because that property, that Urus now is in Ghana.
Mm-hmm. Mm.
Ye alisema, Shatta Wale alisema mimi nilibuy kutoka third party, sijui ni nani.
Mm. From my Walenje.
But unaona sasa kuna hiyo link, the way they
Yeah.
Yeah.
come for you, wana hiyo paper trail wanaifuata paka kwako. So mse lazima aende kotini, he has to explain himself how he's in
Ah.
Lakini hatafungwa.
possession of.
Asi States.
I hopefully not.
Huh? Huh?
Jo, ile country inakuwaga ni
Shatta Wale jo.
Juu okay,
punishment.
Shatawale sipaka kona ngoma na
labda aliuziwa because ye anaweza sema mi, but that's what he said with his lawyers.
unajua Shatta Wale jo ni mtu wangu wa power.
Eh.
But msempoa akasema
Yeah.
Hataki kujua.
Huh?
ye alibuy Urus,
Ai.
Huh?
aliuziwa as a third party. Mi sijui original owner.
So Urus yenyewe ilikuwa imeibiwa ama
The Urus was purchased through hizi mafraud, hizi mascamming, manini nini.
stolen funds? Oh, okay.
Mm.
So
Siku hizi wanakuja mpaka Yahoo Boys ama fala wa Nigeria.
Mm.
Kitambo unajua ama Yahoo Boys, they used to be very safe. Kuzitakuwa Nigeria pahali umesweat kwa cyber, unatrick kamadha fulani kazee, States kana kurushia retirement funds zake. Siku hizi wanakukujia Nigeria jo, hataki kujua. Like that's what's happening. Because hata sijui kama mlisikia story za huu, kuna mjaka fulani pia alishikwa hii wiki, amekuwa indicted, anaitwa Elisha Odhiambo.
Mm. Mm.
So Elisha Odhiambo kesi yake ni tricky juu he's indicted for conspiracy to supply weapons to a Mexican cartel.
Mm.
Alikujiwa hapa Kenya, indicted by the US.
Mm.
Mm.
Difference yake na huu Abdul, huu msa anaitwa nani huu? Na Abdiaziz.
Mm. Ni fraud.
Abdiaziz ni fraud, so si maximum security.
Yes.
Mm.
Conspiracy to supply weapons to a cartel, guaranteed maximum security.
Mm.
Mm.
Huu Elisha deki straight jo.
Mm.
La anafika tu huko ashaanza kudinywa. Unajua tu huko kilo happen. Alafu kitu moja ambaye na huu boy, kuna boy ashanidungia.
Mm.
Nilido reaction to his story.
Mm.
Boy fulani akandungia azi, akaandika kwa comments. Yuko zile za, huyu msee namjua, anajua na anko yangu, msee waga na ka kitu.
Mm.
Sura yoga mdosi kabisa.
Mm.
Na Kenya usha notice ukiona kama msee iko extremely wealthy,
Mm.
Kenya tumekuwa brave, eh?
Yes.
lazima ukue like
You're a controversial businessman.
Kwa hivyo hizi jela za US you guys tutazijaza ama nini?
Mexican cartel.
Because tunafungwa huko.
Siku hizi wataka kujua.
Huh?
Unajua siku hizi it's a global village.
Every time yani tukikuwa hapa you guy mara sijui jamaa alipiga dem sijui nini nini US.
It's a global village. Siku hizi hata inakuwaga simple.
Mm. Mm.
Mtu akikupatia credit card, akwambia hii credit card wewe tumia kufanya usidu, utakujiwa jo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Because kuna a certain crime level ukifanya, 'cause Kenya na US tuko na that extradition whatever.
Mm.
Unaenda huko kuface charges, it's not worth it.
Mm. Mm.
But huyu boy sasa iko na hiyo conspiracy to supply a Mexican cartel.
Mm.
Inaitwa sijui something, something Generation. Hiyo Generation is one of the most violent cartels.
Mm. Na alikuwa anapiga hiyo shughuli ama ni kuwekelewa you guy?
Skana ishi lavish huku na tujui anaishi lavish kwa nini.
Mm. Juu
Mm.
Ajua.
Mexican cartel ukishikana nazo hiyo kuisha.
Si hata ulisikia historia sijui nani alibambwa, sijui eti waki factory ya kuproduce amphetamines, sijui nini nini, hizi mameth,
Yeah.
Oh, ilikuwa na manga hiyo.
mamoli. Ilikuwa pia story ya sijui Mexican nini.
Yo, hizo meth lab.
Yeah.
Ile ilikuwa na manga
Kulikuwa na meth lab hiyo area.
Nasikia pia ilikuwa ni Mexican sijui.
kule. Oh, ilikuwa ni Mexicana au
Mm.
Yeah.
si wanapelekwa US sasa? Zilikuwa zinapelekwa huko US hizo dawa.
Huyo lazima extradite.
Oh. Kwa hivyo
Yeah, okay.
Yeah.
wanazitengenezea Kenya, wanazipeleka majuu ilikuwa inaitwaje hiyo series hiyo? Ndio walikuwa wanatengenezea kwa lori
Nini? Inaitwa
Oh, Breaking Bad.
Oh, Breaking Bad.
Breaking Bad.
Eh.
Yeah.
RV inaitwaga Recreation of Art.
Yeah.
Kwa desert and then zinaletwa na mabaga.
Yeah. So boy amekuwa extradited.
Yeah.
Yes, sasa ni maximum security jo.
Mm.
Hapo tu akipatikana guilty au unaingiaga pale.
Damn. Mm.
Where you from? Unajua, which set are you claiming?
Mm.
Then inakuwa ni story ingine.
Yeah. I think ufit it, you just know your geography, man.
But
Unaangalia tu ni nani asikizanangi na Muamerika.
Chezeni na Europe.
Unaenda huko.
Cheza na country ka Bulgaria.
cheza na Europe, lakini pia Europe usicheza pia na Russia.
Bulgaria unajua hawezi kukujia you guy.
Ile country ulikuwa pia huwezi cheza na the
You
Russia,
Gulag.
guy Romania.
mi husema Russia inakuanga separate. Kuna Europe na kuna kuanga na Russia na kuna Asia. Russia wachana na hata
Yeah.
You guy Romania ndio mwisho wa mawazo.
msijaribu.
Hawana do ya kukuja Afrika kuchukua mtu.
Yeah.
Russia tuliona hata ufai kunini.
Eastern Europe.
Usijaribu, usijaribu.
Russia hata usikai kataa na deni ya Mrussia jo. Yeah.
Yeah, ile story ya nini ulionagaje?
Usijaribu.
Ile story ya huu ati politician aliendaga Russia alafu akachoreshwa saba. Ulicheki hiyo story?
Politician?
Mm.
Yeah, hakucheki hiyo story? Ati kuna politician ashaitokaga Kenya akaishia majuu kwa hizi ma conference. Then akuishia kwa hizi ma conference kakuro kakakuja. So kuro kukuja, umsa akadinya kuro alafu akakataa. So vile alikataa, si kuro akanini, akahepa, akaenda akarudi na Marussian. Marussian waliambia politician wa Kenya si hataki do. Wewe chora tu saba jo.
Mm.
Toli Iza jo nacheka. Iza nacheka.
Yo.
The story gets worse, eh?
Mm.
Kuna Mkenya alikuwa Russia hiyo time. Kama vile unacheki hiyo design huo ulikuwa. So Mkenya akarush. Sikia, akarush hiyo place.
Yeah.
Eh.
Akaend up amemsave.
Ting.
Eh.
Yeah.
So this Kenyan saved him. But this Kenya is so petty, he took photos and videos, kept them for over 10 years.
Mm.
Till huu buda akaanza kuongea mbaya juu ya protesters. Ndio mse akamuuliza, "Niaje buda jo, unajua kile kile happen Russia?" Na mse ako na receipts.
The Russian files.
Oh crap.
The Russia files. Unakumbuka ile kitu ile happen Russia?
Russia files.
Akam blackmail.
Akamwonyesha photo, akamwambia, "Niaje, acha kuongea mbaya juu ya Kenya, kusikiendelea kuongea mbaya nita release jo."
Eh.
Alirelease jo, kitanda ilikuwa imejaa mavi jo. Ati wa Russia walimtandika.
Yeah.
Like ilikuwa ile like na huyo politician bado aliendelea kuongea mavi, ajali, kwa anajua his constituents hawako Twitter.
Eh. You guy, unajua kwa nini nacheka?
Yeah.
Because jana alikuwa na Ruto Homa Bay akibonga mbaya hiyo galan.
Yeah.
Alafu kitu moja funny, unajua vile mtu remix story, so remix story, so he's the most anti-gay person you'll ever meet, eh? So ali remix your story: "There is this time that I was in a foreign country and this man told me that I am round and he'd want to sleep with me. I was like, why are you saying that?" Kumbe hii raya ikusema you are round, hii raya ilitandika jo.
Yeah. Yeah.
Eh, you guy, unajua Urusi.
Because actually vile nilikuwa nimeumia huku, unajua nilijipaka Kaluma Strong.
Yeah.
Oh shit. Okay, sir.
I hope it helped him.
Ay, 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 ay.
Yeah.
But you know also Russia doesn't they don't whatever, hakuna hiyo like gay pride, rainbow, nini nini.
Eh.
They're very anti-gay.
Yes.
So to that way it's sounding is ni ile punishment. Unaona tu the way you weaponize
Yeah, alipanishiwa.
Alafu now hata wenye
so yeah.
Alipanishiwa, unajua.
walimpunish. Hata wenye walimpunish. Tunakumbuka it's not si raya za kawaida. Walikuwa ni raya zimetransform.
Oh yeah. Oh, yeah, ati hiyo pia ati ilikuwa matransgender.
Haikuwa wanaume wanaume.
Ilikuwa matransgender.
Ilikuwa raya zimewekewa ya plastic jo.
Ati walimtendea kingine jo.
Zinaigongesha jo kwa kitanda ya Russia.
Z.
No, lakini yeah.
Si ati ya plastic.
Eh. Oh, si wale wako, si
Z.
Zi ilikuwa madem wako na deki.
kama oh,
Madem wako na
Hawa say hata vita, hata no matter how small they look, Mrussia akitaka kupigana nayo, just fear.
nilikuwa nafikiria ni kama Buda Kim Kardashian, eh? Eh.
Hawa say in terms of street fighting, that's why you see they're really good in MMA, nini nini.
Yes.
But you see Russia is also a very big country, so it's a lot of most of the corrupt people or whatever, the mafias come from Georgia, hizi ma Georgia, hizi ma Armenia, manini manini, all those countries. That's where the majority of the Russians come from. And Soviet Union was big. Sasa zingine zime split off, unapata vitu kama Romania once upon a time, Bulgaria, Belarus, nini nini. So awase ni watu bad news. There's a lot of corruption huko. Musitaje Europe na Russia in the same thing.
Kananuka huko mbaya.
Yeah, huko ni kudifferent.
Oh, ah. So walimtendea Kiibrania ule jamaa manze, nilimwona hata jana alikuwa anatembea na Ruto.
Hey.
Walking style imeanza kurudi sawa, lakini kuna time alikuwa anaumia.
Uboy mwingine ni mpeti 'cause he kept these files for like 10 years.
Eh.
Yeah.
Mpaka niko like, buda, uko na picha za shonde for 10 years. We like salute jo. Mimi sikuagi that petty. At some point I'd have deleted and just moved on. But yeah, 'cause another nini thing of course imekuwa ikicause deaths hapa Kenya ni road accidents, eh?
Yeah.
So ilikuwa kwa Buzzroom Kenya on Monday, ilikuwa ni 2933 people killed in road accidents in Kenya since January 1st, with at least 80 in the last 4 days. Nacheki 80 in the last 4 days.
80.
Wase wamededi like hii mwezi. Kwanza this past weekend wase wengi sana wamededi kwa road accidents, and it shows you how nanga mbeleni kwa tunabonga juu ya how it's so easy to blame politicians, but some point we have to look at ourselves, because road accidents will happen juu ya upumbavu zetu, najua hivyo. 'Cause hata kuna another road accident that happened yesterday where a policeman choked a driver. Mlicheck hiyo story? Karao aliingia kwa ma3 akachoke dere.
And then Nissan nikagonga miti.
Yes.
Yeah, nilicheki. Nissan ilienda kaa imegonga miti mpaka nikashindwa.
Mpaka unashindwa hii ni ujinga gani?
Sasa hata mimi karibu nikwambie gava, but sasa hapo kwa police, that's you see, corruption kills.
Yeah.
Si unajua hata we ukikuwa na your private car, all the time PSV inashinda ikisimamishwa. We ukiangalia hiyo PSV, you already know hii kitu hata iwezi, like the tires, the nini, unaona tu it's not okay, but bora msee amepeana hongo, anapitishwa.
Yes.
And then after 20 kilometers unashangaa eti ime lose control, ikaenda ikaingia kwa mtaro or whatever. So there's that, but there's also that thing of also road infrastructure.
Yes.
Barabara zingine vile zimetengenezwa and the way they are designed in Kenya, it just doesn't make any sense at all on how not you, how is it hautapata accident. Kama mimi hapo South B, hapo Bellevue hapo, kuna kwanga na ka whatever U-turn ingine hapo hivo.
Yeah.
Every time I take it nasema, walai, it's so close.
Najuaga hiyo U-turn. Aijua hiyo U-turn. Unaka tulitumiaga kuna time 2023 mimi na umseli kwa tumeenda kubuy TV fulani tao. Unaka tukichapa hiyo U-turn hapa.
Oh, yes.
Huo dere sijui alipoteaje ikabidi aitumie, and it's scary. It's scary.
Juu U-turn iko tu hapa na hii ni Mombasa Road, hii ni highway, 3 lane, wase wanakam tu hivi. Every time I take it, mazee, hata nikitwa job my emergency nasema, we, kuna siku, unajua probability, as much as you're careful, unajua 1 in a million,
Hata yes.
Yes.
kuna the million turn nitachukua na nita
'Cause hata hizi ma nini, hizi ma tunnels sana sana za some of them, sijui ni exit what, maybe uki approach hizo side za Ruiru from Juja, along those areas, unapata hizi tunnels, most of them are two ways.
Usiku barabara hakuna lights.
What happens, unajua sasa it's wewe unaingia hivi, unapata ingine inatoka, maybe just going to join a service lane, unapata like hai, hii ukuwa kama ujui, ama utupe tu rada ama overspeed kiasi, that's it.
And speaking of road traffic accidents, another important statistics for kids, school going children between 5 and 12, one of the top 5 killers ni accidents, road traffic accidents. And you know a reason for that is that you will never see it in the US or in Europe. Ukienda Europe, na ni again culture, vile unasema, culture yetu, there is no child who is supposed to be in a car without a car seat.
Yeah.
Na hizo ma car seat hizi za whatever, mtoi haezi you can't move from point A to point B without a child until the age of 12.
Yeah. Yeah.
Lazima afikishe over 12 ndo aweze kukaa sasa na seat belt. It's either they're in something called a booster or in an actual car seat. This helps to reduce the injuries. But huku Kenya, by the time hata mtoto wako amefika 1 year, 2 years, unajua tu vile tuna, hata sisi tulifanya hivyo na wazazi. Uko hapo mbele unapata mtoi ameketi hapo hivyo kwa na baba hapo nje, there are 3 other kids huko nyuma and ni nini.
Amekaa na baba. Niko hapa hivi.
Akaoga mostly mami, because daddy ndiye ana drive.
And
Ah, siku hizi hata kanini, if you kama uko na mjunior asan, unajua una mentor, unamweka ako behind the wheel, hata mwambia ashike shike hivi.
So mami. Hiyo najua ni upendi mtu yako.
yeah, so it's something I'm very passionate about.
Yeah.
Hiyo tu upendi mtu yako.
I'm hoping ni kitu ninaweza kulobby in parliament and pass a bill about at least insisting that we need, because hakuna law.
Yeah.
Hakuna law. If you look at the law, like mtoi bora tu ako na seat belt, but the seat belt can't work for a 1 year old, a 2 year old, a 3 year old, up to 12 year old.
Kids. Yes.
So we need to protect, because between the age 5, 12, top 5 killer of those kids, mtu anakufa juu ya accident. And it's mainly because we don't have safety measures for them. In Europe, ukipatikana na mtu yetu umembeba hivyo, and that's uliza wa Kenya huko zile matickets wao upata.
Yeah, yeah.
Wambeba mtoi tu kwa ndai juu unajua hauwezi, you have to buy a car seat.
Umekumbusha kuna boy fulani alinidungia ama kutoka, yes, alinidungia kutoka Qatar. This was like maybe a few months back. Alikuwa ananiambia juu ya vile nilikuwa nabonga we never follow traffic rules. Alikuwa anasema Joe alimake such a mistake, and he was saying that so far ndio alikuwa amespend, ilikuwa imecome to around 110K for one mistake, na ilikuwa mistake ya nose ya gari iliingia traffic light iliturn red, alafu ikapata kama amepita to a certain level, so nose yake haikuwa at the right place.
Ninusie nini, yeah.
So of course through cameras wakacheki, wakamfine. So alimfine do fulani, I think kitu ka 90K, alafu sijui kwenda kuichukua wapi, there was an extra, alafu pia driving license yake akapoteza 2 points. Acheki. And that all happens digitally. Sisi tukiangalia hii story yetu, like I always say there are no consequences. Ukiona vile wasee wa trailer udrive, they come to your lane. Sijui kama mshai have any close moments
I
Of course.
na wasee wa trailer, because mi nishai have again now, like mtoto wangu akiwa a
know.
Wa trailer na nganya.
few months old, ilikuwa kimse cha trailer kikam kwa lane yangu. Kitu poa ni hao watokagi kwa barabara, so vile nilitoka nje hakunifuata, otherwise angenifuata mi singekuwa hapa saizi, unacheki. So you look at all these things and you see there are no consequences, no consequences, and now it keeps happening. So we reach a level where 80 people have died in the last 4 days, ama ilikuwa inasemekana hivyo, and do you know the president has never commented on it?
Kwanza ya Kisumu, hiyo ya Kisumu ilikuwa ni blunder you guy.
That's how much iko normalized. Yeah, deaths ziko so normalized that 80 people wanadedi, president aongei. 80 people wanadedi, even sisi wale tulikuwa tunateta protesters wakidedishwa hatuongei, 'cause tunaichukua ni normal. And roads should not be that normal. Paka musemaga, like if you want to know how dangerous Kenyan roads are, I don't know culture ya like or ethnic culture zenyu, but kwa Wajaka inakuwaga number one thing Kabla utravel kutoka Ocha, inakuanga kujeni tumwombee, anataka kuingia kwa barabara.
Exactly.
Then kushaingia, gari zimetengenezwa na mikono ya binadamu.
Mm. Mm.
Wanaanzia hapo.
Yeah, it's always like that.
That's how they start from. Like the road is
Eh.
Yeah.
treated like it's so dangerous. There has to be a prayer.
Mm. Mm.
Even for someone like me who's not a believer.
Naitwa Johnny Masses.
Yes, I'm always there.
Mm. Mm.
Sasa sijui nyika nyuombewa kabla mwingie barabara.
Yeah, of course.
Eh, lazima
Mm.
Yeah.
huwezi kutoka kwa keja bila hiyo, wanajua.
Ah.
And you see it's unusual. Ushaona kwa movie, hizi ma movie si watch, ushaona gat let's take a prayer before you hit the road.
Like niko sure yeah.
Mm.
Hakunaga, because roads are safe.
You guy mki hit the road na mkishafika
Yeah.
Mm.
before mshuke, tupate mtu mmoja atasema asante sana juu ya
Lazima muombee. Mm. Mm.
Kufika vizuri.
tumefika vizuri.
Yeah.
Yes. Yes.
Inakuwaga hivyo.
And it should not be that way. Unajua hivyo?
Mm.
Mm.
Like roads should not be that dangerous that without prayer mani ni shida. Because cheki hata hizo prayers zenyewe, how many times mtu ombe ukienda kwa ndege? Not as many times.
Mm.
Mm.
Najua kwa ndege inakuanga, hey, but ikiwa barabara, hey, Yesu tumekuja mbele yako, hey, imetengenezwa na mikono,
Mm.
But in Europe, by the way, in Europe, what I realized is that kwa ndege sasa, especially wakisha land or in the West, wanapiga pilot makofi because I think wanajua ndege pia iko na the whatever.
uko like Yeah. Yes.
But road, it's never that case.
Yes.
Mm.
Yeah, 'cause unajua
But it all boils down to infrastructure. Mazee usiku, kwanza usiku ukiangalia hapo Southern Bypass ama umeenda Waiyaki, as in just black. So hata sahii upate trailer ambaye haina taa ama nini, like now who do you even start blaming?
Yeah.
Na barabara iko too black.
Yeah, kuna kuwaga na hizo like it's so our roads are very dark.
Yeah.
Alafu pia the little things, like nilikuwa nasema ukitoka kwa airport unatokaga kidogo hivi alafu unapata na potholes. And normally when you're in Kenya for such a long time you never see, you never feel it. Like tuseme umetoka from Nairobi ukaenda Mombasa ama Nairobi ukaenda Kisumu, the fact that utapata na pothole huko mbele, you never feel it. But the minute umetoka majuu for any trip, hiyo baro utakuwa like this is not supposed to be here.
Yeah.
Because kule umezoea this road is so smooth, then unakuja na pa, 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 pa. Alafu time unasikia the president has sijui is using 2 billion to repair State House. Kwa they are like, we mwenyewe utumiaga hii airport mara mob kutushinda. Unaangalia time Ruto alikuwa nili alikuwa tourist kutushinda. Unaangalia time alikuwa hakuwa na stay huko.
Mm. Mm.
Ametumia hiyo njia mara ngapi? For how long will you use that road before you're like these potholes are too many? But ama mafala onagi hivyo. Saizi kwanza vile wamecheki zile ma BYD za nini za China zile
Zile ambaye ziko so suspension.
hizo ndio gari watabuy.
Yeah, suspension,
Yes, instead of solving the road,
Mm.
Mm.
Yeah.
they'll buy that car. They just, na saa China they have that smooth road plus that car, so that car even lasts longer na vitu kama hizo. So tuko na maupumbavu mob kabisa. But yeah, right now I think roads
Mm. It's the
Too many.
should be up there.
biggest pandemic, yeah.
Mm.
Yeah, too many dead maze.
Oh.
Mm.
Yeah, it's a pandemic, yes.
Yeah, hiyo 80 in 4 days
80. Msema 80 these 4
Mm.
8 in 4
days.
maze.
days, yes.
Blunder ni
Si mi
Well,
blunder.
nakwambia, mi nikiendaga
juu if ukitaka kujua how nini vile tulikam kuzoea nini, sahi ungesema mpox imekill 80 people in the last 4 days.
Mm.
Ah, kwisha.
Tungepanic.
Ingepanic. Alafu road yuge kama hiyo ya Kisumu wanasema it's because kuna church na huo msee anafanya construction, so inaleta visibility issues.
Hiyo
That's why wase walidedi. Si ni ile ya Kisumu 40 people.
Alafu unajua kitu fani nayo ni ma area za kwetu, unajua hivyo?
Eh, msee na kuna wall, as in kuna wall inazuia hiyo roundabout.
Yeah, ni Nyakach jo.
Mm?
Mm.
Wasolidedi ni watu wa Nyakach.
Yeah, 20, were they 25?
Eh, nilicheki kwa news majamaa wakisema hii kanisa imefanya ajali zimekuwa mingi sana, lakini sasa hii ndio the most serious.
Yeah.
But hapo kumekuwa na ajali kibao because hiyo raya iko na tu wall kwa road, si unaona? And then ni cheki ni roundabout. So ukiwa na rounda na kuna wall, hauwezi cheki. Juu rounda unafaa kuona.
Na need
Mm.
kuuliza where it is, cause nilicheki imeandikwa Nyakach village, yani Nyakach constituency, na mimi ni mtu wa Nyakach.
Niliona ilikuwa kwa news. Mm, mm, mm,
Nacheki. Alafu apart from me kuwa mtu wa Nyakach, mother ni mtu church kabisa.
mm,
Unajua hivyo? Niko sure kuna raya zinashtukaga mimi si mtu wa church, mother ni mtu wa church.
mm,
She's over 70 bana, siwezi enda hapo kumwambia that I don't believe in what she believes in, unajua? And that keeps her active.
Hizo vitu hauzichezi kwa keja hizo.
mm, mm.
Yes, and that keeps her active because mother kutembea kwenda kwa
Hiyo Kisumu ilikuwa sad because ilikuwa walikuwa wanasema ingekuwa avoided. Ilikuwa blunder mbaya. Kwa blunder sana hiyo accident.
But hiyo sasa unachiki kama
Mm?
Kanisa bana.
unasema hivyo,
Mm?
Mm.
the next day ni bulldozer, kanisa inaangushwa.
Mm.
Like hakuna,
Ah, wase wa locals walikuwa wanasema hiyo church imefanya ajali zimekuwa kibao because hiyo raya kuna vile wanasema kuna vile imetengeneza ina affect Barabara.
yeah. Hiyo naweza taka kujua ni wapi,
Ama
Enda
'cause area yetu.
inahakikisha.
ucheki hiyo story, enda ucheki hiyo story. Hiyo basi ile nini hao walikuwa wametoka, I think ni mazishi.
Yeah.
I know inafaa kupeleka watu heaven, but not in that way.
Yes, it's really really messed up. And
So
Yeah.
alafu
And there's never consequences for church.
juu hata ni vile nilicheki wasi wale, unajua kuna wasi huhojiwa kwa streets. Wanajua shida mahali, unajua ndio uishigi hapo.
Iko wao ndo wako kwa ground.
Yeah.
So ni vile naona hawasikizwi, nilikuwa nashindwa mbona msiwasikize, because hawa wanasema ajali zimekuwa hapa kibao, lakini sasa hii
Nakumbuka hiyo clip, yes. Walikuwa nasema
Exactly.
ndio imekuwa
Ni vile haijakuwa 40 people. Most likely ilikuwa ni mtu moja mbili amededi over time.
yes. Na wanasema ni hii kanisa, wao
Wacha nitaenda kuichekio nini.
oh, juu oh, walisema hii barabara shida yake si rangi.
wenyewe wanajua.
Weka bumps. Weka bumps.
Kuna mjengo iko inazuia madereva, walikuwa wanasema inazuia
Walikuwa na
But hata hizo stories za bumps hazisaidii.
visibility ya madereva.
It's more if there is something ile ina affect visibility to deal na hiyo.
Yes, then they should. Yeah.
Tuna need kudeal tu na hizi vitu. But Kenya su kuna vitu tumekam tukanormalize. Yeah.
Yeah, especially hiyo story ya kutengeneza makeja kando ya road, you guy imekuwa serious.
Hiyo ni kitu moja.
Imekuwa ikiaffect sana hizo ma accident because unapata raya zimekuja kwa road reserve kabisa, jo, hawatambui anything.
Naweza kujua nini wagaje, like Russia wagaje, because I think one of the things I think nilikuwa naambia kida Ian, one of the things mtu notice about states ni hakunaga hizo nini ziko karibu na
Huh?
Huko.
barabara. So waga lazima utoke kwa barabara uende.
As much as it's unasikia vile nasema eti Russia si Europe, si huwezi kuita things they are structured, as in their transportation system, their road systems, katikati wako na tram, whatever, wako na hiyo story ya BRT, they have the underground metro, the subway system.
Yeah.
So systems zao ziko, in fact even health, the healthcare system, like uko ukikuwa Russian ukigonjeka, just know you'll be sorted.
Yeah, yes.
It will be in a public whatever, but it's na utalipa hata bob.
Yeah. Sky.
So kuna hiyo whatever. Those guys are very very advanced, very modern in terms of when it comes to infrastructure, because of now the iron era of Stalin. Stalin industrialized the Soviet Union that time, the iron era in the US na nini nini. So they really industrialized. The roads are still good. Mambo ya potholes pia ni ngumu kupata.
Yeah, 'cause vile umesema juu ya health imenikumbusha mcheki vile Trump majuzi alituonyesha juu ya mathematics jo. Kwa vile mse the prices are going down by 1,000%.
10%. Yes.
Yeah.
Say like wase yoagaga mwere fulani jo.
Huo msee hayuko sawa. Huo msee hayuko sawa.
Yeah.
Yeah, but ukimcriticize pia unaweza kukosa visa yako. So talking of Wajaka jo, acha tumalizie na hii story. Akothe's skimpy dress code on stage sparks debate over decency. So kulikuwa na hii picha ya Akothee amepigilia nikaa two shots iko kwa stage. Unaweza angalia kuna vile Millie Odhiambo iko nyuma yake nikaa namwangalia design nyingine.
Hii bado ni Luo Fest.
Yeah, I don't know where this was, eh? And yeah, but I found it to be interesting. I think maybe niko kwa hiyo devolution, that devolution thing that's happening.
Ilikuwa ni huko nini, Homa Bay.
Hizo masai za Homa Bay.
Oh, kama ni political.
Homa Bay, I think Mali Ruto alikuwa huko. Ilikuwa ni watu wa siasa ndio wako wengi kwa hiyo meeting. Si nile alikuwa amevaa nguo inakaa nikaa ako na ngodha ndani.
Nikaa kashot, amevaa kashot.
Nikaa ka short na makangodha.
Yeah.
So mnafilaje? Koza Akothee ni Akothee.
Nikaona watu
For women,
I think
waki
my dress my choice. Wacha watu wavae kile wanataka kuvaa.
koza Akothee namjuaga tu.
Kodhe niliona hii nini yake. Kodhe unajua mi haiwezi nishtua because si ati
Alafu unajua ni mtu she's provocative.
she's provocative and then ni entertainer and then Akothee unajua akiingia mahali anapenda attention sana.
Exactly. Yes, statement, yeah.
So I think alikam hivyo because alijua kamera zote zitakuwa. Na naona tu ako fiti.
Yeah.
Naona tu ako fiti as
She.
Kama alivaa shorts huko ndani at least, kama aje, yeah.
long as amevaa shorts ndani. Niliona raya mob sana zikimtusi lakini naona tu ako fiti. Unajua
'Cause pia for them yuko over 40, yuka vizuri sana.
My dress my choice.
Kaka
Sajua?
that's why nimesema kama amepiga tizi na hiyo ngodha yake na
akona nini?
Yeah, exactly.
kazi ni body na kaa fiti. Unajua body yake ukaa poa.
Yeah. Ako there.
Niliona ule hata mtu alikuwa ameshtuka.
Ngojeni hata nyinyi magains.
Ule mtu alikuwa ameshtuka kwa hii story unajua ni Millie Odhiambo. Juu niliona vida.
Ngoja magains yaanze kuingia, utapata hapa mwapa amepiga iko nini, amedunga vest tu akionyesha mabiceps na chest imetoka. So maze bana.
Nikaiko nene. Yeah.
She has nice
So
Akothee
legs.
ako na katako kazuri.
Ama hatujafika hapo sasa.
yeah, 'cause nilikuwa na check, yeah, but amevaa two shorts, alafu
Alafu
Ko sawa.
I think tunakuwa
unajua pia kahaga.
But she, unajua ni ile msee Akothee akiingia she's intimidating.
Alafu kumbuka ni Millie Odhiambo, si ndio?
Sana sana juu ya vile amejibeba.
Sio unasema I'm a bad girl.
Millie Odhiambo.
I'm a bad girl. Ah, bas.
Lakini alikuwa anamcheki na macho zingine kwanza kwa video, zile za unaweza, because alienda tu kudance kando ya Millie Odhiambo and then sasa akachukua attention ya wale wanaume wote walikuwa hapo, si unajua, because watu wengi walikuwa wanataka kuangalia kama kona kangodha because kalikuwa kaonekani poa au kanini at first akiingia, so vile alianza kudance ndo unaweza kaona akinama kidogo.
Eh. Wacha hiyo inanikumbusha hiyo nini vile kunaponga juu ya Tony Nyadundo.
Una
Mnakumbuka ile ngoma yake ilikuwa bigi kabisa. Sio kwa chorus waga hiyo Ogwandi Berna. Ogwandi ni your thighs. Ogwandi Berna. Sianda ni Berna. Yeah. So Ogwandi like iko
Siana,
Yeah.
sawa, matako pia iko sawa.
Matako inaweza.
But I think hiyo kulikuwa na hiyo design ya kumwangalia. Alafu mu feel
Hata mimi sianda nimeshika hapo.
Sianda,
Thanks to Savara. Thanks to Savara, Savara.
of course.
yeah. Savara alikuwaga.
Sianda, unajua Sianda nayo.
Yeah. Oh, damn. Okay. I think maybe the last thing naenda kuambia juu yake ni story. Mnaweza niambia your 2 cents. Japan has a law that limits how fat you can be. Japan's so-called Metabo law, enacted in 2008, aims to curb rising obesity and related health problems without making excess weight itself a crime. Instead, the regulation requires companies and local governments to provide waistline measurements for employees aged 40 to 74 as part of regular health checks. Under the guidelines, men are expected to keep their waist under 85 centimeters. Hiyo ni 33.5. Inamaanisha msee kama mimi vile wagaka 34 ni shida. Alafu and women under 90 centimeters, 35.4. If too many exceed the threshold, employers can face penalties and individuals over the limit are given health plans and referred to counseling.
Well,
Supporters say the policy encourages early intervention, healthier lifestyles, and reduced healthcare costs, especially important in a country with one of the world's oldest populations. While the approach has sparked debate abroad, many in Japan view it as a proactive way to extend longevity and quality of life.
I'm with Japan there.
That's
I'm
Nachikiaje Japan jo?
for Japanese.
with Japan.
That's for the Japanese.
Yeah, for Japanese. But you know they are
Hapo hapo.
So
very strict. They are very disciplined people, by the way, Japanese themselves. So I think, I wish, okay, it's just that now sisi tunakuanga na freedom of what, sijui all those laws.
Metabo law.
I honestly think if you look at what diseases are doing, lifestyle diseases are doing to people and killing people unnecessarily, it's a good take, but it will only work in a place like Japan, where discipline is part of the culture from like an early age na nini.
Yes. Yeah.
They're very, and they're also, ukiwaona, very respect. Wewe unaona Japan ile kubao nini, unaona hizo
Yeah.
Yeah.
ni vitu within them, like it's part of, but you can't do that in the West.
Oh,
No.
Yeah, 'cause kule
I thought pia ni pia tourist that does not apply.
azi, not as tourists ukienda
Ah, no, ni my employees.
Oh,
ukiwa mnono, they look
Oh.
jo kuna
at you badly. Au kuangalia gani kama we ni fala fulani.
And pia ukisikia they're not stigmatizing.
oh, jenge kwa ngori.
If you are big, unaenda ukapewa health plan. Unaulizwa,
Hata mi nilikuwa nataka kusema hapo, mtu kama mimi nikiingia hapo straight away wananipatia ka health plan kangu.
hata mimi.
Mi wananijenga kangu, you guys. Si unapewa free ama?
Nini health plan? Yeah, but health plan ni acha kukula mob.
I guess na counseling.
Oh!
No, but si pia watakupatia nutrition na
Oh, you guys sio
Yes, nutrition.
nini.
masha na masha.
Azizi, ni hiyo ni uache kudishi mob, alafu wanakwaga tu na hiyo culture. I think ati Japanese culture from ukwe mtoi inakwaga always ja 80% full. Achikile sisi sometimes ukula mpaka unasikia tumbo inauma. Like umejaa kabisa. So Japanese culture inakwaga 80% full. Alafu pia vile umebonga juu ya discipline, ucheki early this year kuna time nini hazikuwa toll stations hazikuwa zinawaka.
Japanese culture is
So because toll stations as work toll stations, they ended up just opening them and letting cars pass through. Do you know that the next day every Japanese hawakuambiwa walipe, but they just paid. Everyone paid what they were supposed to pay. So unajuaga ile pesa hutumia.
Yeah.
So kila mtu alienda akili, jana mi nilitumia, chukua, chukua, chukua. That's the difference between your country na sisi. Sisi jo ingekuwa ile wizi ingekuwa hapo, like sisi kila kitu ni wizi, and I think that's the reason why we just
No wonder they have the strongest
Even the
third world.
passport, yeah?
Sisi ni kugrab.
West, we study a lot of the Japanese philosophy. Like in healthcare, I know, and also in the corporate, there's this thing called Kaizen, which is called continuous improvement, continuous improvement.
Order. Yes.
So every time you're trying to see how to improve better, that's a Japanese culture.
Okay.
When you look at things like Ikigai, which is also Japanese philosophy, where your life is, you look at passion, you look at what you work, what is your profession, what is your what you do for a living versus your passion, what you really love.
Yeah.
And then it's like a three, it's Three different circles that intertwine, that when you align your passion, when you align your productivity, and also now money, where it is like what is giving you income, where you line all those three philosophies and find a center
Yes.
Mm.
so that you can move forward. So kila kitu sio pesa peke yake, kuna a bit of your passion or your creativity or whatever. There's a bit of your vocation, kama we ni msanii, kama we ni you're a podcast, like everything kind of fuses, and a lot of people now adapt those philosophies.
Mm.
Yeah.
But ndo unaona vitu kama hizo zinaweza work Japan tu peke yake.
Yes.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
So hapo uko na mm.
Huku ambaye tuko na too much freedom, haiwezi work.
Si tuko na upumbavu ingine 'cause Japan hata ushasikia ile principle that if you're in Japan alafu uone a crowd of people going this way, ukiwafikia unafaa kuturn nao uende nao.
Mm. Mm.
Like Japanese culture haiallow that if everyone is going this way wewe unaenda, like kila mtu anaenda hivi alafu anaenda hivi, inafaa kuwa kule wasa wanaenda. So without asking questions inafaa kuwa like shit this.
Mm. The only way that happens is if you're leaving the country.
Yeah. Yeah, if you are leaving the country.
No.
Yeah, 'cause hata you are leaving the country, mpaka they have so very many interesting cultures. Like even another culture ni land juu yao, ni kuna culture ya kujificha and it's allowed.
Mm.
See like the way they have that suicide forest of theirs, eh?
Mm. Mm.
They have a culture where unaweza jificha. Let's say uko in debt, CRB wamekupeleka mbio kabisa, unakujia usiku and then you just disappear, and it's allowed within the culture itself. Like hakuna mtu yote atasema that nini.
Mm.
I think ilikuwa hivyo in Japan. Their company is called Yonigea Night Movers, who will erase you from your current life for the right price.
Mm.
So raya zina kunini, unaita tu Yonigea. So anakujaga usiku, una disappear, unaenda place fulani.
Mm.
Alafu there's a specific city in Japan where no one asks where you're from.
Mm.
Najua. So unaambiaga tu msee, ni aje unaitwa? Ambia, mi naitwa mzungu. Siko naitwa Mwafrika.
Mm.
Hiyo raia ulize tu umetoka wapi zi?
Mm. Mm.
Like it's against the nini. So ukiwa huko ndani you're allowed to start your whole life. So debts zote ulikuwa nazo Japan, Tokyo, you start afresh.
Gadget. You start afresh.
Yeah. Such an interesting country, man.
Guy kanaweza nirarukia huko you guy.
Unaita tu Yonigea.
You guy. Ne?
Eh.
Ah, you guys ni Fuliza. Safaricom tunatafutana mbele.
Sasa unachiki difference ni wewe ni dishonesty, au
Eh.
Yeah.
ni umelemewa ndio ikabidi uende. That's why it's nini.
Oh. Hakuna ile ati unaenda Equity you guy unawaambia nataka loan ya milioni 8 sasa hivi mambo.
Sisi
You guy alafu unapigia digea. Unaia eh?
Yonigea.
Eh.
Yeah, the company.
Ah, you guy kama ni hivyo ni sawa. Kama ni honesty, unajua sisi wa Afrika tunaga.
Mm.
Bana, hatuna.
Si tunaweza vuruga sana, but very interesting societies, man.
Mm.
Kuna zile vitu musemaga out of all the things tungeborrow from colonizers, tulichukua corruption.
Mm.
Unajua tulichukua the bullshit, man. We could have taken a lot of stuff that tungelearn one or two things about.
Yes.
But yeah, Rain, asante sana.
Yeah.
Yeah, umetushtua kidogo juu ya
Always a pleasure. Mpox.
Mpox.
the mpox, lakini
Mpox.
Msiogope,
it's all good, it's all
Mm.
msiogope sana.
good.
Just hand hygiene. Yeah, avoid if sexually transmitted, so make sure you use a condom.
Yeah.
It's good to switch on the lights. Angalia kama mtu ako na rash, ako na mapimples. Ukishaona 1 2, avoid those people.
Mm.
Yeah, rapcha unasikia hiyo jo?
Yeah.
Ni ya pure
Unajua ndio bado uko kwa ngono
Nimesikia?
darkness.
jo.
Eh?
Eh.
Yeah, mambo ya darkness sasa ni mambo ya kuwasha mataa, mulika mwizi.
Ah, you guy ngono tuko rada mbaya sana siku hizi you guy.
Mm.
Vile tu amesema protection you guy.
Yeah.
Mm.
Yes.
Zi ile kitu ni tulisema ni fluids hata saliva.
Ah.
Hata saliva.
Yeah, even saliva. So of course if
Mm.
So akikunyonya deki ni hivyo jo. Ni Yesu
but pia also
Hey, you
straight.
the
guy.
Ukimkiss ni
Ministry of Health
Eh?
Yesu straight.
wako na hotline. I think it's 7, you dial 719 if you suspect you could be having it. You just isolate, you call the numbers. Watu wa public health watakuja teke teke, watafanya hizo ma surveillance and everything that is needed. So guys, just stay alert. Lakini the main thing is make sure you just have good hand hygiene and when you're out there, yeah.
Yeah. Sikuwa nasalimia watu nini. Alafu saa hizi I think vile tumetoka kubonga juu ya Japan, kipatana na msee mna bow tu.
Yeah.
Yeah.
Na kama hujui mtu mrudishe
Hata.
When I come to your town, eh?
ile sign ya fist bumps
Yeah.
Yeah, hizo.
za COVID na zile za, yeah.
But yeah.
Yeah, kama si ni ile Uhuru. Naangalia time Uhuru alifanyaga Ruto hivyo, soko like alikataa kumsalimia juu Ruto alikuwa anataka kumdedisha. Naangalia time walipatana Uhuru akafanyia Ruto hivi.
Oh, during pandemic.
Yeah.
Yeah.
I think itabidi to take back to ile Uhuru, yeah.
It's Shinza.
Yeah.
Yeah, unafanya tu hivyo.
Yeah.
But imekuwa ni episode 503 and nini,
503.
Damn.
maybe kitu sikuuliza jo, ni projects unafanya, because unajua ni doctor by day, rapper by night.
Yeah, man. Funny you should raise that. It's exactly 1 year since we dropped Awesome Rain, The Stunts. It dropped August 8th last
Yeah.
Mm-hmm.
year, just before Hip Hop's birthday.
Oh, damn. Yeah.
So mi na Isam tuko back. We're working on the sequel. It's called Awesome Rain the Flex. Music video ina drop pia end of this month.
Okay.
Some of my singles. And then Isam Gavi juu tuna working pamoja ni bro wangu pia na drop project 28th of August. So music is coming, hip hop is coming.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Okay.
Alafu sijui kama niko allowed kuuliza hii, but hey, wife wako waga na one of the most like angelic voices from this country, but anadu ngoma ama imeilenga kabisa?
Yeah, she's back. She's just ana cook.
Yeah.
Yeah, ye ni mtu wa ku whatever, but yeah, she's definitely back. Ako kwa studio na record, but hata yeye mambo ya mziki it's more of passion based.
Yeah. Yeah.
Yeah, she took a step back from the industry nini nini. But yeah, where she is right now and the music I've been hearing, it's interesting.
Yeah. Yes.
It's interesting.
Okay.
Yeah, that's good. That's good.
Yeah.
Yes, so wacha tuchape hiyo outro tena 503. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nene.